Walirasulihi, na kwa ajili ya mtume wake, waliaimati lmuslimin, na kwa ajili ya Waislamu wote, wa ammatihim, na kwa watu wote kwa ujumla. Warawa Shaihani an Jariri al-Bajali, amepokea Imamu Bukhari na Muslim hadithi kutoka kwa Jariri al-Bajali. Kala, amesema bayatu Rasulullah, nikimpa ahadi ya utiifu mtume juu yako rehma na amani, ala ismi salat, juu ya kutekeleza swala, wa itai zakat, na kutoa zaka, wa nasi kulli muslimin, na kumpa nasaha kila Muislamu. Wa ala hadha nakfu wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Anafuata Rahma Majidi. Rahma Majidi. Ila ilmu hayya. Rahma Majidi. Aisha Nasibu. Aisha Nasibu. Ila ilmu hayya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala, thumma as-salatu ala khairil wara wa ala saadatina alihi wa sahbihi al-fudala. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, la yatamannayanna ahadu minkumul mauta lighurri nazala bihi, mmoja wenu asitamani kifo kwa sababu ya dhiki, shida, mateso iliyomfika. Fa in kana la budda mutamania lilmauti falyaqul, na ikiwa hana budi kutamani kifo basi ni aseme Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ee Mwenyezi Mungu nipe uhai endapo maisha ni kheri kwangu. Watawaffani idha kanat alwafatu khairan li, na nifishe iwapo kifo ni kheri kwangu. Hadithi hii inatufundisha kuepuka kukata tamaa. Uhai ni neema na mitihani, kujiepusha na hasira au maamuzi ya haraka, kupambana na mitihani kwa subira. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Anafuata Hasani Bakari. Hasani Bakari. Hasani Bakari. Hayya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam Muwasi'i fa in kana qasdu bil ida'i ziyadati walau ma qasdu al-hifdhi fa haramun. Hukumu ya riba hiyo inazunguka kutokana na makusudi ya huyo aliyeweka hela benki. Ikiwa makusudi ya kuweka kwake ni kutaka riba pamoja na kuhifadhi mali yake, jambo hilo ni haramu. Wa in kana qasduhu bil ida'i hifdhi faman huwa jaizu ziyadatu min ghairi talabi mahalalun. Na ikiwa makusudi ya kuweka kwake ni kuhifadhi mali yake tu, halafu ikamwijia riba hiyo bila yeye kuitaka, ni halali katika sheria ya dini yetu. Wailahuna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Anayefuata ni Asma Amadi Juma, Asma Amadi Juma, kisha Abubakari, kisha anafuata Abubakari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim wa ruhul qawim. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama mada yangu mimi napenda kumuuliza ndugu yangu maswali. Asila maswali: mata wulida sallallahu alaihi wasallam, lini alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aina ulida, wapi alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Limadha sumia amu wiladatihi, na kwa nini uliitwa mwaka wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amal fil, ni mwaka wa tembo. Man ardhaatuhu baada ummihi, nani aliyemnyonyesha yeye baada ya mama yake? Wa ilahuna wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Huyu alikuwa akielezea amezaliwa wapi Mtume, atajibiwa na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alhadi ila siratil mustaqim wa khulqil kawim. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
wiladatuhu wa radhaatuhu, kuzaliwa na kunyonya kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulida sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Mtume rehema na amani zishuke juu yake, bimakkata, amezaliwa Makka, yauma al-ithnain, siku ya Jumatatu, athani ashara, usiku wa tarehe 12 min Rabiul Awwal, mfungo wa sita ambao ni mwezi wa tatu Kiislamu, amal fil, mwaka wa tembo. Wasumia, na umeitwa amu wiladatihi, mwaka wa kuzaliwa kwake, amal fil, mwaka wa tembo, lianna malika alhabasha, kwa sababu mfalme wa Ethiopia arsala amu wiladatihi, alituma mwaka wa kuzaliwa kwake, jeisha, jeshi, ila Makka, kwenda Makka, lihadmi alkaaba, kwenda kuvunja Alkaaba. Wakana fihi filun adhimu, na kulikuwemo ndani ya hilo jeshi tembo mkubwa sana. Fa ahlaka Allahu aljeisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza hilo jeshi, ikrama liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, hali ya kutukuza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa ardhaatuhu, na akamnyonyesha baada ummihi, baada ya mama yake Thuwaibatu Aslamia khadimatu ammihi Abi Lahab, ambaye ni mtumishi wa Abi Lahab. Thumma Halimatu Saadiya, kisha akamnyonyesha Halimatu Saadiya ila ambalagha umruhu, hadi alipofikisha umri wake arbaa sanawat, miaka 4. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ametukumbusha mambo makubwa. Mimi nimepata faida kwamba tumekumbushwa mpaka Rabiul Awwal ni mwaka wa tatu Kiislamu. Mwezi wa kwanza Kiislamu ni Muharram, wa pili ni Safari, wa tatu ni Rabiul Awwal. Kwa hiyo tumekumbushwa mambo makubwa sana. Anayefuata ni Ibn Sheikh Rujain Ibn Sheikh, ndiyo anayefuata. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala rasulillahi ajma'in wa man i'tasamu bihablihimul matin. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
ma hukmu irtidai qamis alladhi yahmilu i'lana anil kamari fil Islam, ni ipi hukumu ya kuvaa jezi ile matangazo ya kamari? Awalan, alharamu muharram tahriman qat'iyya, kwanza kabisa matangazo ya kamari ni haramu katika dini yetu ya Kiislamu. Thania, al-i'anatu harami muharraman, jambo la pili matangazo haramu ni ushirikiano katika dhambi. Qala Allahu ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika kutenda wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Kwa ufupi, ndugu zangu, haifai Muislamu kuvaa jezi iliyo matangazo ya kamari na ni haramu kama vile SportPesa na kamari zingine. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu alikuwa ni Rujain Ibn Sheikh Omar. Anayefuata ni Muhammad Hassan. Tumekumbushwa mambo makubwa, tumekumbushwa tunaiga mambo ya ashahaina Wazayuni, haifai. Uislamu umeelekeza mavazi ya Kiislamu, mambo ya Kizayuni ya nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala rusulillahi ajma'in wa man i'tasamu bihablihimul matin. Amma ba'd, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi ya rehema na amani kipenzi chetu Nabii, lau shahadna almalaikata yaghsiluna almaita fahal yasqutu anna talab bighasli malaikati, kadirieni lau tunaona malaika anamuosha maiti, je, wajibu wetu kumuosha utakuwa umebomoka? La yasqutu anna talab bifi'li ghairina wa in shahadna almalaikata taghsiluhu fala budda min i'adati ghuslihi lianna mukhatabuna wala yasqutu anna illa bifi'lina. Wajibu wa kumuosha maiti haubomoki kwetu sisi kwa kitendo cha watu wengine. Hata tutashuhudia hakika anamuosha maiti, ni lazima sisi turudie kumuosha kwa hali yoyote ile, na hutabomoka wajibu isipokuwa sisi tumuoshe. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ametukumbusha mambo makubwa. Anayefuata ni Aisha Bakari. Aisha Bakari. Aisha Bakari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala rusulillahi ajma'in wa man i'tasamu bihablihimul matin. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Hal yajuzu al-akhdhu min mali kafirin? Je, inafaa kuchukua mali ya kafiri? Kwa mfano, amekuja kutujengea msikiti. Naam, yajuzu al-akhdhu ayi shay'in min kafirin bi ayyi manfaatin min manafi'il muslimin aamatin wa khassa. Ndiyo, yafaa kuchukua chochote kutoka kafiri kwa manufaa yote katika manufaa ya Waislamu wote na wachache. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anayefuata ni Nadia Yakubu. Nadia Yakubu, tunakuomba usogee huku nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala rusulillahi ajma'in wa man i'tasamu bihablihimul matin. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Hal wa shari'ati tatahhiru mir'ati ba'da wilada? Je, katika sheria ya dini inafaa mwanamke kutaharishwa na mtu mwingine baada ya kujifungua? Laisa ya shariati islamia, haifai katika sheria ya dini ya Kiislamu. Tatahhiru bal huwa min albid'a almuhaddathati badiati, kutaharishwa na mtu mwingine, bali jambo hilo ni katika bidaa na uzushi mbaya almuhaddath usiofaa katika dini yetu. Famraatu baada alwilada yalzamuha tatahhiru linafsiha fawra wa huwa bilusri maa nniya wahiya nayo nawaitu adaa faradha lusri wanauha, bali ni wajibu kujitaharisha mwanamke mwenyewe baada ya kujifungua, nako ni kuogea pamoja na kunuia. Utasema nawaitu adaa faradha lusri, nanuia kutekeleza wajibu wa kuoga. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakillahu khair, tunakushukuru umetukumbusha mbali. Mpaka leo kuna watu bado wako gizani, mtu akiwa kwenye siku zake au mtu imetokea amejifungua, mpaka leo kuna watu bado wanaenda kutafuta mashehe wa kuwaosha wake zao. Hili ni katika bid'a, halifai katika shariatul Islamia, haifai katika sheria ya Kiislamu kumtafuta mtu mwingine aje aoshe mke wako, haifai. Anayefuata ni Rahma Hatibu. Rahma Hatibu. Rahma Hatibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam
Mwanga sawa.
Pindi atakapofariki mume wake na ile hali yeye bado yupo katika eda.
Pale kule.
Jawabu, tantakilu min iddati talaqa.
Eh?
Jawabu ni kwamba mwanamke huyo atahama kutoka katika eda ya talaka ila iddati wafat, na kwenda katika eda ya kufiwa watari, na kwenye mirathi atahusika kurithi.
Mhm.
Wa ala hadha naqifu, wa billahi tawfiq.
Naisha kwa kwanza. Haya sawa.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Anayefuata ni Rafidha Abdul Muttalib na wenzake. Rafidha Abdul Muttalib na wenzake. Wasogea mbele, Rafidha Abdul Muttalib na wenzake.
Wape baba.
Wabarakatuhu. Anayefuata ni Rahma Omar, akijiandaa Huzaima ibn Sheikh Omar. Waende wakatunzwe kule nyuma, waende wakatunzwe kule nyuma. Na tunaombeni mtunze mtoto wa Ustadhi Abdul Muttalib, ndio huyu ambaye anachukua hapo mbele. Tunaomba ajiandae pia Huzaima ibn Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim wal khuluqil kawim. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Nasabuhu, nasaba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufa kwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidahu, baba yake Abdullah ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab.
Hmm? Pale bule tena. Hmm?
Wa ummuhu, na mama yake Aminatu ni Amina bint Wahbi ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab. Walakad tuwfiya waliduhu, na alikuwa baba yake, wa huwa fi batni ummihi, akiwa katika tumbo la mama yake. Wa umru 18 sana, akiwa na umri wa miaka 18.
Kazi gani ya mtunzi?
Wadufina bil Madina, na alizikwa mali, na hakuacha chochote kinachotokana na mali. Wa ila hadha nakifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hivi leo watu wengi wanafikiria ni mpaka labda umwachie.
Mtoto mali nyingi ndio apate utukufu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata utukufu na hakuachiwa na baba yake chochote katika mali. Naombeni tupate utulivu. Anayetaka kueleza masala ni Ibn Sheikh Omar Khuzaima, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqisasil ghabirin wa ja'alaha ibratan littabi'ina ila yaumiddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu cha umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitaelezea kutokana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeamua nieleze maisha ya Mtume Muhammad kwa sababu ni maisha yaliyojaa kila kitu na amejaa tabia tukufu, na hili linathibitishwa na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala inama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, tammama yutammimu makarima makramatin mafailu jam'i limaf'alatin maf'ulatin maf'ilati wa bighairi ta'i masjidun masajidun mafailu sayyiduna Muhammad, bwana wetu Sayyiduna Muhammad huwa rasulullahi ila nasi kafatan, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Makarimal akhlaq.
Wa akhirul anbiyai, na ni mtume wa mwisho wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislami, ameleta dini ya Kiislamu au amekuja na dini ya Kiislamu. Alladhi, dini ambayo la yakbalu Allah, hatakubali Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, dinan ghairahu, dini isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa maana kwamba hatakubali Mwenyezi Mungu dini isiyokuwa ya Kiislamu. Wa huwa min nasli saadati Quraish, na huyo mtume anatokana na kizazi kitukufu cha Kiquraish. Ashrafi kabilati fil Makkah al-Mukarrama, kabila tukufu la Makka iliyotukuzwa. Wa yatasu nasabuhu, na nasaba yake inaungana ibn Ismail ibn Ibrahim, Ismail mtoto wa Ibrahim, amani ziwe juu yao. Wa ala wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa huyo ni Khuzaima ibn Sheikh, alikuwa ni Khuzaima ibn Sheikh, na masala aliyoeleza ni kama mlivyosikia. Yule Khuzaima kikawaida kwenye Uislamu watu wanaotoa ushahidi ni watu wawili, ni kuanzia wawili, lakini Khuzaima peke yake alikuwa anatoa ushahidi na anatosheleza. Khuzaima alikuwa anatoa ushahidi peke yake na ushahidi unakubalika. Naombeni tuache kuzungumza, naombeni tuache kuzungumza. Anayefuata ni Shufaa Idi. Shufaa Idi ndiye anayefuata. Khuzaima, kwa kweli umenikumbusha mbali pale uliposema wa bighairi tai, nikakumbuka ile uliposema masjidun masajid, nikakumbuka ile masdarun masajid. Umenikumbusha bado Khuzaima. Anayefuata ni Shufaa Idi. Shufaa Idi, tunakuomba huku mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ma sharaa min ad-din wa hada ila siratil mustaqim.
Wassalatu wassalamu ala rasuli amin sayyidina Muhammad wa alihi tahirin wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitawasomeeni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zishukie juu yake, innama yadkhulu jannata man yarjuha, hakika mambo alivyo ataingia peponi yule aliyetaraji kuingia peponi. Wa innama yujannabu nara man yakhafuha, hakika mambo alivyo ataepushwa na moto yule atakayeogopa moto. Wa innama yarhamu Allahu taala, hakika mambo alivyo Mwenyezi Mungu mtukufu atamhurumia man yarham, yule mwenye huruma. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Umetukumbusha mbali, umetukumbusha mbali. Anayefuata ni Arafa Idi. Arafa Idi ndiye anayefuata, lakini huku Arafa Idi akija, kuna maneno ambayo nimemwandalia Sheikh Jamal mazuri. Nikwambie tu Sheikh Jamali, nilikuwa nakusubiri ya Sheikh Jamal, ajmalaka Allahu jamalan, Mwenyezi Mungu yeye Sheikh Jamali akuzidishie uzuri. Ya Sheikh Jamal ajmalaka Allahu jamalan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu rabbil bariya wassalatu wassalamu ala khairil bariya wa ala alihi wa ashabihi humul khirata min albariya, amma ba'd. Maashira almuslimin, enyi kusanyiko la watu. Qala Ali radhiyallahu anhu, alisema iridhie kazi aliyoifanya Ali. Dakhaltu ana, niliingia mimi, wa Fatima na Fatima, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, fawajadna, tukamkuta mtume wetu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, yabki, akilia, bukaan shadid, akilia sana. Fakultu, akasema, fidaka abi wa ummi, najikomboa kwa baba yangu na mama yangu. Ya Rasulullah, maladhi yabkika, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nini kinakuliza? Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ya Ali lailata usriya bi, ewe Ali, siku niliyopelekwa mimi ila samai mbinguni, raaitu nisaa, niliwaona wanawake, min ummati yuadhabna, katika umma wa adhabu, bianwai min aladhab, kwa aina mbalimbali za adhabu. Fabakaitu lima raaitu, nililia kwa kila ninachokiona, min shiddati adhabihin, kwa ukali wa adhabu hizo. Wa raaitu imraatan muallaqatan bishahriha, nilimuona
Swali ala nabi.
mwanamke ametundikwa kwa nywele zake, yaghli dimauha, na ubongo wake ukitokota. Waraaitu imraatan muallaqatan bilisaniha, nilimuona mwanamke ametundikwa kwa ulimi wake. Walhamimu yusabu fi halqiha, na maji ya moto akimimina kwenye koo lake. Waraaitu imraatan qad shuddat rijlaha, nilimuona mwanamke amefungwa miguu yake, ila tadayai, katika matiti yake, wayadaha ila nasiyatiha, pamoja na mikono yake. Wakad sallata Allahu alaiha alhayati, na Mwenyezi Mungu akawatumia wao nyoka, walaqari na nge. Waraaitu imraatan muallaqatan bitadayaiha, nilimuona mwanamke ametundikwa kwa matiti yake. Waraaitu imraatan muallaqatan, waraaitu imraatan ala surati alkalb, nilimuona mwanamke ana sura ya mbwa. Wanaru tadkhulu min fiha, moto ukimiminwa kwenye kinywa chake. Watakhruju min duburiha, ukitokea kwenye fuku yake. Walmalaikatu yadribunaha, malaika wakimwadhibu, bimaqamia min nar, kwa vibarango vya moto.
Salu ala nabi. Anakuja kupokea zawadi kwa sababu mzee wake yuko high table.
Ametukumbusha mbali, ametukumbusha mbali.
MC
Huyu ni Arafa Idi, baba yake ni Mzee Idi anaye
anakuja high table, anakuja meza kuu kwa sababu baba yake yupo hapa. Mzee Idi tajiri ameandaa kitu kizuri kama hiki hapa. Binti ameeleza safari ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokutana nao wanawake walivyokuwa wamefungwa katika mifungo tofauti tofauti.
sallallahu alaihi wasallam.
Hongera sana, unazawadiwa na baba yako zawadi ya pesa ya Tanzania. Nenda kapokee 12,000. Ndani yake fedha hizo, ndani yake fedha hizo shilingi 5,000, shilingi 2,000 yenye picha ya Simba aliyefungwa jana, lakini ataendelea kufanya vizuri, shilingi 2,000 nyingine na 2,000 nyingine na shilingi 1,000 fedha ya baba wa taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swalu ala nabi,
Alikuwa huyo ni Shufaa Idi, alikuwa ametuzwa na baba yake. Ameeleza mambo makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda huko aliwakuta wanawake wakiwa kwenye hali hiyo. Anayefuata ni Sumaya Adamu. Sumaya Adamu.
swalu ala nabi,
Sumaya Adamu. Sumaya Adamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almunfarid bisifati alqamar almun'im alaina bijazili nawal wassalatu wassalam ala alhadi min ad-dalal sayyidina Muhammad rasulil malik al-muta'al sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ni'mal ali. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma hikmati irsali rusuli alayhi wassalam, ni nini hekima ya kutumwa kwa mitume amani iwe juu yao? Alhikmatu fi irsali dhahirun la tabyiinu ma yahtaju ilayhi nnas, hekima ya Allah kuwatuma mitume ni kufafanua yale ambayo watu wamehitaji, min masalihi dini wa dunia, miongoni mwa manufaa ya dini na dunia, watabhiru tai'i bithawabi, na kuwapa habari njema watiifu kwa kupata thawabu, wa indharu maasi bil iqabi, na kuwaonya wenye kufanya maasi kuhusu adhabu. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, rusulan mubashirina mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Aliwatuma mitume watoao bishara na waonyaji, ili kwamba watu wasiwe na hoja kuweza kujitetea mbele Allah baada ya kuja kwa mitume. Wabillahi tawfiq.
swalu ala nabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayefuata ni Rahma Rashidi, Hanifa Musa na wenzao. Rahma Rashidi, Hanifa Musa na wenzake. Tunakuombeni mfanyeni mfanye haraka mje hapa mbele.
Sheikh Isa, Najma Omari, Sheikh Isa na wenzake. Fanyeni haraka.
Wewe, acha ujinga basi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayefuata ni Hilmi ibn Sheikh Omar, Hilmi ibn Sheikh Omar na wenzake kina Fahdi, tunawaomba hapa mbele, tunakuombeni hapa mbele. Hilmi na wenzako ndio hapa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawashukuru kina Hilmi na wenzake, tunawashukuru kina Hilmi na wenzake. Anayefuata ni Sumaya Khalid, Sumaya Khalid, Sumaya Khalid ndiye anayefuata. Sumaya Khalid ndiye anayefuata. Sumaya Khalid ndiye anayefuata.
Alhamdulillah, alhamdulillahil munfarid bi sifati
Anayefuata ni Yasiri Amri na mwenzake.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa haluka, vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Masmuka, unaitwa nani?
Ismi Yasir, jina langu ni Yasir.
Fi ayi madrasati takra, unasoma chuo gani?
Akrau fi madrasati Darul Mustafa, nasoma katika chuo cha Darul Mustafa.
Man mudiru madrasati Darul Mustafa, ni nani mkuu wa chuo cha Darul Mustafa?
Huwa Sheikh Umar ibn Salim ibn Hamisi Ikara, naye ni Sheikh Omar ibn Salim ibn Hamisi Ikara.
Hal hadhihi madrasatu mawjudatun fi dawlati Tanzania?
Madrasa mawjudatun fi daulati Tanzania, fi asimati Tanzania. Ndiyo, hiki chuo ni chenye kupatikana Tanzania, katika makao makuu ya Tanzania.
Ma asimati Tanzania, ni yapi makao makuu ya Tanzania?
Alahia Dodoma, nayo ni Dodoma.
Barakallahu fi sheikhikum, Mwenyezi Mungu ambariki shehe wenu. Hal astatiu an andamma ma madrasatikum, je, ninaweza kujiunga pamoja na chuo chenu?
Naam, tastati'u an tanzamma maa madrasatina akhil fadil walmuallimuna fi madrasatina kuthurun faman arada tanzamma aliyandhamma faliyandhamma maana yurahibu. Ndiyo, unaweza kujiunga pamoja na chuo chetu. Tunakukaribisha ewe ndugu yangu mpendwa, na walimu katika chuo chetu ni wako wengi. Yeyote anayetaka kujiunga pamoja na chuo chetu ni ajiunge pamoja na chuo chetu.
Shukrani laka akhi, tunakushukuru wewe ndugu yetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa jamaa walikuwa ni Waarabu, lakini Kiarabu wamekijua, Kiswahili wamekijulia hapa hapa. Huyu mwingine yeye anadai ametoka katika nchi ya Kuwaiti na huyu mwingine ametoka huku Jibuti, lakini Kiswahili wamekijulia hapa hapa darasani. Alhamdulillah, walikuwa wakizungumza wanasema, hal astatiu an andhamma maa madrasatikum, je, naweza kujiunga pamoja na chuo chenu?
Swalu ala nabi.
Huyu mwingine akamwambia unaweza ukajiunga pamoja na sisi. Anayefuata ni Sharifa Mudathiru, Sharifa Mudathiru, Sharifa Mudathiru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah al-munfaridi bi sifatil kamal
Anayefuata ni Zonaira Isa. Zonaira Isa ndiye anayefuata. Zonaira Isa, changamka, tunakuomba uchangamke. Changamka, Zonaira Isa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kuwasomea namba kwa Kiarabu.
We vipi, toa.
Waidu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20.
5, 6.
Wa ilauna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ratiba yetu sasa, kwa sababu hatuwezi kuacha vijana wetu wasisome, lakini ukifika muda miwili ni ya kuzingatia sana. Tunagawa chakula kwa sasa. Wazee wetu wote mliokuwa hapa, nyewe wazee watu wazima, mtanawa maji pale, naingia msikitini kwa ajili ya kupata chakula.